Kwa sherehe za 58 za sikukuu ya Jamhuri hapo kesho, baadhi ya wakongwe waliopigania uhuru wa taifa hili wanalalamikia kutelekezwa na serikali kupitia chama cha wapiganaji wa Mau Mau huko Narok. Wakongwe hao wanaitaka serikali kuwafidia. Maombi yao yamejiri wakati katibu wa Wizara ya Usalama wa Kitaifa Karanja Kibicho akitangaza kwamba maandalizi ya sherehe za sikukuu ya Jamhuri kwenye bustani ya Uhuru Gardens imekamilika. Hii ndiyo mara ya pili kwa sherehe hizo kuandaliwa kwenye bustani hiyo, mara ya kwanza ikiwa tarehe 12 mwezi Disemba mwaka 1963.
Rahab Tome mwenye umri wa miaka 87 kutoka kaunti ya Narok ni mmoja wa wapiganaji wachache wa Mau Mau waliosalia kuelezea jinsi Kenya ilivyojipigania uhuru kutoka kwa minyororo ya wakoloni.
Mimi mnakuwa mtu ya kupelekea hiyo wa Mau Mau chakula, ngaenda kupeleka msituni na ngerudi mimi nakuta wa mungati na masikari, tukapigwa sana. Na saa hiyo si habana iko na nguo, hata watoto wetu si habana iko na hawa.
Onesmus Mwaura wa umri wa miaka 98 anasema kupigania uhuru alikuwa jambo rahisi.
Kupiga mchana na sisi usiku tuko na bendera yetu. Tunajifunga sasa silaha zetu, tunajifunga kila kitu, kila kitu ya serikali naweka mbele yako. Serikali ya Mau Mau tukaweka hizi.
Wengine kama Jane Olonjige alipitia machungu ya kuachwa yatima akiwa na umri mdogo.
Tukafungiwa huko, tukakaa huko kitu kama ninakumbuka vizuri, tulikaa kama mwaka tukiwa tumezingirwa huko.
Tome, Mwaura, Olonjige na wapiganaji uhuru wengine wengi wanataka walipwe fidia kwa mateso waliopitia.
Ahadi ile mlituambia mtutumisie tafadhali, mtutumisie hiyo matumizi ili tupate ya kupea watoto. Muniangalie mimi, miaka yako ni mingi.
Ni kwaja mimi pale mimi iko ni mimi tu, wale wengine manamalizika na tunangojea wengine manakuwa bana iko na pale ya kukaa. Hata mimi pale mimi iko mimi nangojea tu hii pesa ya uhuru.
Maombi yao yamewadia wakati ambapo nchi hii inaadhimisha miaka 58 ya sikukuu ya Jamhuri ambayo sherehe zake zitaandaliwa katika bustani ya ukumbusho ya Uhuru Gardens jijini Nairobi.
Here since morning, seen all the rehearsals, repeated some of them many times to ensure that they are flowing. And we are now satisfied as the National Celebrations Committee that we are ready for tomorrow.
Wakenya wamehimizwa kusalia nyumbani na kufuatilia sherehe hizo kupitia kwa runinga kwa sababu ni watu 11,000 pekee watakaoruhusiwa kuingia mahali pa sherehe hizo kesho.
We will only allow those people who have officially been invited, and they will be screened there. There will be some protocol of allowing people. So if you've not been invited through those channels, you're encouraged to watch these proceedings from home.
Ben Chumba.